Hakika unatazama Data Sports, no bla bla. Nahodha wako anaitwa Nicholas John, ukimwita Cisco wala hujakosea. Tuko na Godlisten MURO, ni mwamba kwenye mathematics ya football, historia ya football, science ya football, lakini bila kusahau statistics za football pamoja na saikolojia ya football. Godlisten MURO, karibu sana Data Sports. Na mambo anasemaje mzee?
Asante sana sisi. Tuko vizuri, Mungu ni mkubwa.
Uko vizuri? Ndio.
Naam.
Tunakwenda kutazama dabi ya Kariakoo, klabu wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa huu mchezo, Young Africans wao wakiwa wageni wa huu mchezo.
Naam. Naam.
Uko tayari kwa ajili ya kutazama dabi?
Kwa majaliwa yake Muumba, nikiwa hai na nguvu, utayari huo ni wa asilimia zaidi ya 100.
Ndiyo.
Naam.
Utayari huo ni asilimia zaidi ya 100. Ni maneno ya Godlisten MURO kwenda kuitazama dabi ya Kariakoo. Lakini nikwambie tunapoa nguvu na Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akajiunge na msimu mpya masomo mwaka 2024 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Sullivan Provost inapokea wanafunzi hao ambao wanahitaji kujiunga na shule hiyo. Ina kila sababu ya kijana wako kujiunga na Sullivan Provost, kwa maana Sullivan Provost ina vionjo mbalimbali. Godlisten MURO, Sullivan Provost bwana, wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha kilimo, biashara.
Naam.
Lakini shule pia ina viwanja vya michezo, mtoto wako pia atafanya mazoezi kama ilivyo ada. Mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Kuna walimu pia bobezi kwenye ufundishaji, kwa hiyo kijana wako akiwepo hapo bwana, unajua ufaulu wake na kuandaliwa kuwa baba bora ni kwa 100%. Godlisten MURO. Twende tukatazame mbunge ambayo inatuhusu sasa wakati huu. Hapa anazungumza dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga.
Naam.
Yanga atakuwa mgeni wa huo mchezo, Simba ni mwenyeji wa huo mchezo.
Naam. Naam.
Mengi tumeyazungumza, nyota ya kuchungwa, mchezo kwa ujumla, magoli yatafungwaje, nani anafungwa hivi, huyu anaruhusu hivi, lakini wakati huu nataka tuangalie nyota ambao ndio kwa mara yao ya kwanza wanakwenda kucheza dabi ya Kariakoo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, sio kwenye mashindano mengine.
Naam. Kabisa.
Hapa ieleweke, nyota hawa ambao wanakwenda kucheza kwa mara ya kwanza kwenye ligi dabi ya Kariakoo. Nataka utuambie pia kwanza pressure yao itakuwaje, mapokezi yao itakuwaje, na dabi pia hii imeipoje kwa ujumla, lakini utuambie pia hata walikotoka kuna dabi, na kama dabi zipo, je, zina ukubwa na uzito kama dabi hii ya Kariakoo?
Sahihi.
Kwako Godlisten MURO.
Na Cisco umeweka vizuri, umejaribu kuspecify kwa maana ya kwenda kwenye topic mahususi.
Yes.
Umeigusa dabi ya Kariakoo mahususi kwenye ligi kuu, kwa sababu dabi hii msimu huu tayari imeshachezwa kwa maana ya ngao ya jamii pale Mkoani Tanga, Simba akiwa bingwa wa ngao kwa mikwaju ya penalties.
Ndio. Ishapigwa bwana kwenye ngao ya jamii kwa Kwani Tanga. Yes.
Dakika 90 zilitupa sare ya 0-0, ama kwa neno sahihi wanasema suluhu, si ndio? Sasa unajua, ukifuatilia ukubwa wa hii michezo ambayo inatambulisha miji mikubwa duniani, mataifa makubwa duniani, tunaongelea rivalries kwa maana mechi za utani wa jadi, mechi nyingine wanaziita za uhasama, japo kwetu dabi yetu haijafikia kwenye mahasimu kiasi hicho, kwa sababu mahasimu wanatokana na neno uhasama.
Yes.
Sasa uhasama ni pale ambapo mechi inachezwa, mechi inaisha, kesho unasikia ripoti kuna watu kadhaa waliuawa, kuna watu kadhaa walipoteza maisha, ambao kwenye dabi za mataifa mengine hayo mambo yamekuwa yakisikika sana. Kwetu sisi imebakia kuwa ni mechi ya watani wa jadi, mechi kubwa, na ndio maana wale watani wa jadi inafanya mechi iwe na utani zaidi. Japo kwa sasa kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiipelekea inakuwa zaidi ya imani, yani mtu anaweza akaitetea Simba au Yanga katika kiwango ambacho unasema hapa siwezi kufanya kitu mbele yake, maana anaweza akafikia hatua mbali zaidi ambayo sio nzuri.
Ndio.
Tunataka mechi yetu iendelee kuwa ni mechi ya utani wa jadi, ibaki kuwa ni mechi yenye upinzani wa jadi.
Ndio.
Sasa Afrika ziko mechi nyingi ambazo zina kiwango hicho, unaweza kusema ni A-list derbies in Africa, mechi ambazo ziko katika orodha A, ambapo by the way Cairo Derby, Al Ahly National dhidi ya Zamalek pale Misri, kuna Casablanca Derby, Raja Club Athletic dhidi ya Wydad Athletic Club, Lakini kuna dabi ya Soweto, one of the best, Soweto derby, ambao hiyo utamgusa Orlando Pirates Buccaneers dhidi ya Kaizer Chiefs, Amakhosi.
Yeah. Yeah. Orlando Road. Kaizer, yes.
Kuna ile dabi kubwa kabisa pale katika jiji la Tunis, Club Africain dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, ama Tunisia wana ile Tunisian El Clasico, ambao Tunisian El Clasico unaongea Esperance Sportive de Tunis na Etoile Sportive du Sahel. Hizi zote ni dabi kubwa Afrika, si ndio?
Yes.
MC Alger dhidi ya USM Alger pale Algeria na kadhalika. Lakini unapokuja sasa katika ukanda huu wa CECAFA, si ndio? None better than Kariakoo Derby. Hakuna dabi nyingine iliyokuwa bora kwenye ukanda huu wa CECAFA, na hata kwenye top 5 ya dabi bora Afrika imethubutu kupenya kama dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Simply ni kwamba bado imeendelea kuwa na ile atmosphere ya kuwa dabi. Atmosphere ya kuwa dabi ni pamoja na mashabiki wa timu zote mbili kuhanikiza wiki mbili tatu mpaka wiki moja kabla ya mchezo, wiki ya kuelekea kwenye mchezo ni ya moto kiasi gani, timu zinawekeza kwa kiasi gani, mafanikio ya timu hizi katika madaraja ya ligi zao husika. Ndio maana Club Africain dhidi ya Esperance Sportive de Tunis bado imeendelea kuonekana kwenye miaka hivi karibuni imepoa, kwa sababu level walioko Club Africain wanaonekana wako nyuma zaidi ukilinganisha na Esperance Sportive de Tunis.
Yeah.
Lakini hii ni dabi ambayo kwa misimu ya hivi karibuni imeendelea kuwa bora kwa sababu vikosi vya hizi timu zote mbili vinapatikana katika ubora wake, vinapatikana vikiwa katika standard nzuri.
Okay.
Unakuta benchi la ufundi la Simba Sports na Young Africans yako vizuri, quality ya players uwanjani iko sawa, lakini migogoro ambayo zamani ilikuwa inaonekana kuelekea kwenye dabi timu fulani inakuwa na migogoro, kwa sasa unaona mambo yanapelekwa kisayansi. Sikatai mambo ya kitradition yamejaa, sikatai kwamba bado kuna figis figis huwa zipo, lakini wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuruhusu sayansi ya uendeshaji wa mambo ichukue mkondo wake. Sasa hapa tumegusa dabi hizo nyingi, na kuna miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kucheza dabi hii kwa maana katika NBC Premier League kwa mara ya kwanza wakiwa wametoka kwenye ligi ambazo either zina dabi ambazo zinafahamika kwa ubora wake, zinaweza zisiwe katika top 5, zinaweza zisiwe katika top 10, lakini walio zimewahi kuwa na historia nzuri katika miongoni mwa dabis.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna players wanakuja hapa ikiwa ligi wanazotoka ama mataifa wanayotoka hayana dabi yoyote iliyokuwa bora sana, labda ndani ya nchi yao, kwa sababu ni ndani ya nchi domestic competitions zipo, kwa maana mashindano ya ndani kunakuwa kuna ubora wa ligi yao husika. Hata ukienda Gambia huko Cyprus watakwambia kuna mechi yetu ya utani. Sisco wewe umekaa Temeke, sijui umekaa mitaa yako kule Gongo la Mboto, hata ndani ya mtaa wenu tu mnajua kuna uhasama kati ya mtaa fulani na mtaa fulani.
Gongo la Mboto wapi?
Hiyo haiepukiki.
Yes.
Sasa sijui tuanze kwa mwenyeji au tuanze kwa wageni.
Tuanze na wenyeji wa mchezo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam, kama tulivyotazama kwenye aina ya mabao kwenye segment zilizopita, nafikiri itakuwa haina shaka, na katika kuokoa muda na kifurushi cha mtazamaji wetu ni kwamba Simba Sports Club wanakwenda kwenye dabi hii kwanza wakiwa kwenye mchezo wa ligi uliopita dhidi ya Young Africans walishinda.
Okay.
Kwa hicho ni kitu ambacho huenda kawa kinawapa nguvu kuelekea kwenye mchezo huu.
Yes.
Lakini sasa kuna wachezaji wanaingia 23, 24 msimu huu wakiwa ndio wanaanza sasa kuingia rasmi kwenye maisha ya dabi, hasa kwenye ligi kuu, na huenda wengine walicheza pale Tanga.
Ndio.
Of course kwa Simba Sports tunaweza tukaanza na eneo la bala nyuma mpaka eneo la ushambuliaji, ama tukaanza ushambuliaji kuja kwenye eneo la nyuma. Nafikiri nianze straight forward katika eneo la nyuma kabisa, ambao hapa ni safu ya ulinzi ya Simba.
Yes.
Moja kwa moja kwenye safu ya ulinzi, mtu wa kwanza kumtazama ni goalkeeper. Siku zote lazima uanze naye.
Yeah.
Nafikiri ukimtazama Ali Salim, kina Aishi Manula ambao bado anapambana kujirejesha katika ufiti wake baada ya majeraha ya muda mrefu.
Na sorry MURO, kuna kitu sikukwambia hapo kwenye hao wachezaji ambao tutakwenda kuwatazama ni wale ambao mara nyingi walimu wao wanawaamini kwenye kikosi cha kwanza.
Naam. Naam. Katika vikosi wanafanikiwa kupata nafasi.
Yes.
Sio tu aanze ama ataingia sub ama anacheza mchezo huu mwingine hatacheza, lakini walau ndani ya msimu
Yeah, lakini sura yake iwe inaonekana onekana kwenye
ameshavaa jezi ya timu yake so far kwenye msimu.
yeah, ndio.
Kwa hapo kwenye lango nafikiri hawa kina Ali Salim na kina Feruz wale ni vijana wa nyumbani, hawana shida.
Yeah.
Kina Manula japokuwa ndo anapambana kurejea katika ufiti wake, bado sio 100% unaamini anaweza akaa kwenye mchezo, labda iwe surprise. Lakini mimi nitaanza Na golikipa kutoka Morocco, Ayubu Lakredi. Huyu Ayubu Lakredi ametoka kucheza timu inayoitwa AS FAR Rabat.
Ndio.
Hii ni timu ambayo inapatikana Morocco, inashiriki Botola Ligi, si ndio bwana?
Yeah.
Na kama ukitaja Botola Ligi unaongelea kati ya zile ligi top 2 bora barani Afrika. Ligi mbili bora barani Afrika, Botola pamoja na ligi kuu nchini Misri. Sasa huyu alikuwa anacheza AS FAR Rabat. AS FAR Rabat kwa kirefu chake, ambapo mimi nimekuwa nikipenda hizi timu zinazoandikwa kwa kifupi, lazima mtazamaji wetu afaidi nini maana ya kuwa na Data Sport. Ni wewe unafahamu kwa kifupi, sisi tukuwekee kwa kirefu inakuwaje?
Yeah, wanaambiwa Data Sports, no blah blah.
No bla bla.
Yes.
AS FAR Rabat kirefu chake ni Association Sportive des Forces Armées Royales ama the Royal Armed Forces. Ni kama masuala ya kijeshi, ni timu ambayo inatokana na muunganiko ama uanzilishi wa kutoka kwenye masuala ya kijeshi, kwa maana Association Sportive des Forces Armées Royales.
Okay. Ndio.
Hiyo ni kwa mujibu wa lugha ya Kifaransa, ndiyo kirefu cha AS FAR. Lakini wanamalizia na neno Rabat, ndio maana Dar es Salaam Young Africans, Al Ahly Cairo. Mara nyingi huwa timu nyingi duniani tunamalizia na mji unaotoka. Sasa pale AS FAR Rabat, kumbuka amecheza pia dabi nyingi akiwa na AS FAR Rabat.
Okay.
Hii ni dabi mojawapo kati ya dabi kubwa katika nchi ya Morocco, ukiitoa Casablanca dabi ya Raja na Wydad.
Okay.
Sasa AS FAR Rabat mpinzani wake wa jadi mkubwa pale ni kuna timu inaitwa FUS ama FUS Rabat, si ndio?
Yeah.
Na yenyewe kirefu chake ni Fath Union Sportive, ndio ile FUS Rabat, si ndio?
Yeah.
Sasa hiyo ni dabi ya jiji la Rabat ambayo ndio capital city, jina lingine wanaita Capital Derby, dabi ya mji mkuu wa Morocco ambao ni Rabat, si ndio? Kwa sababu Casablanca ni miongoni mwa miji mashuhuri, miji mikubwa ya kibiashara, bandari kubwa ziko huko Casablanca kwa sababu iko pembezoni mwa bahari zile Mediterranean, Atlantic na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Sasa ukimgusa Ayubu Lakredi atacheza dabi ya kwanza, whether atavaa jezi, atakaa kwenye mbao ndefu kwa maana ya bench, ama atakuwa uwanjani, atakuwa anacheza miongoni mwa dabi bora barani Afrika, huku akiwa ametoka kwenye dabi nyingine ya jiji la Rabat kwa maana FUS Rabat pamoja na AS FAR Rabat ambao ndio timu iliyokuwepo.
Okay.
Hapo ni kwa Ayubu Lakredi. Baada ya hapo, mbele yake katika mstari wa ulinzi kuna mchezaji ambaye ameingia kwenye kikosi cha Simba, ni mchezaji mgeni msimu huu, lakini amepenya moja kwa moja kwenye kikosi na amekuwa na regular starting katika kikosi, kwa maana kuanza mara kwa mara ama kuanza mtawalia.
Yeah.
Hapa tunamuongelea Che Malone Fondo.
Che Malone Fondoh.
Huyu bwana anatoka Kamerun, ni Mkameruni kwa uraia, lakini alikuwa anacheza Coton Sport. Sasa ukitazama Coton Sport yenyewe haina dabi yoyote kubwa pale Kamerun. Ni timu ambayo inafanya vizuri, iliibuka kushiriki michuano ya Champions League msimu uliopita.
Okay.
Kundi lake alikuwa na Ahli, Al Hilal, Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Lakini dabi kubwa katika lile taifa la Kamerun, ambao ni taifa miongoni mwa mataifa kubwa kabisa, mataji ya AFCON matano kama timu ya taifa, lakini wao dabi kubwa pale iko katika jiji la Yaounde, mojawapo kati ya majiji makubwa katika nchi ya Kamerun. Iko Douala, wako Yaounde, wapo Limbe na kadhalika.
Okay.
Sasa katika jiji la Yaounde ambao ndio anapotoka Che Fondoh Malone katika taifa hilo, dabi yao kubwa sana sana ni ile Canon Yaounde dhidi ya Torne au Tonnerre Yaounde. Hiyo ndio inaonekana dabi kubwa katika taifa la Kamerun.
Yeah.
Lakini zaidi sana Coton Sport ndio timu aliyokuwa anatoka Che Malone Fondoh, yeye atakuja kucheza dabi ya kwanza as far as NBC Premier League is concerned. Kwa mujibu wa NBC Premier League, hii itakuwa dabi yake ya kwanza, japo kule Tanga alicheza dabi kwa maana ya ngao ya jamii, lakini kwenye ligi huyu anakwenda katika dabi ya kwanza.
Ndio.
Hapo tutakuwa tumemaliza bwana Sisco, kwa maana ya mchezaji foreigner ambaye anatoka nje mpaka Tanzania anacheza dabi ya kwanza.
Ndio.
Toka kwenye safu ya ulinzi tutasogea kwenye safu ya kiungo. Hapa sasa, pamoja na kuwa na utajiri mkubwa wa eneo la kiungo, Simba Sports wana Sadio Kanouté amekwisha cheza dabi, Mzamiru Yassin amekwisha kucheza dabi na kadhalika.
Yeah. Mwisho kucheza. Yeah.
Lakini ukimtoa Mtanzania Abdallah Hamisi ambaye anacheza eneo la kiungo, huyo ni Mtanzania local player, ni wa ndani. Pale unakwenda kumkuta Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio.
Fabrice Luamba Ngoma raia wa DRC, ama wao Wakongomani wanatamka RDC kwa maana Republique Democratique du Congo.
Okay.
Kumbuka Fabrice Luamba Ngoma miongoni mwa timu alizowahi kucheza bora kwenye ukanda huu Ni AS Vita Club ama Association Sportive Vita Club, Le Dauphin Noir, yule dolphini wa rangi nyeusi, ndiyo yeye alikuwa anatumikia AS Vita Club Kinshasa pale. Sasa DRC miongoni mwa dabi bora ama unaweza kusema dabi bora inayofanyika katika jiji la Kinshasa katika uwanja wa Stade Martyrs de la Pentecote, kwa maana ule uwanja wa mashahidi wa pale Kinshasa, Stade Martyrs.
Ndio.
Huyu bwana alicheza AS Vita. Sasa unajua dabi ya AS Vita sio tu Pisangle ba Mazembe, kwa sababu Mazembe wao wanatoka Lubumbashi, ni jimbo la kusini kabisa, wakati Kinshasa ni mji unaotoka magharibi, upande wa kushoto kabisa magharibi mwa nchi. Sasa pale dabi yao ya Kinshasa ni ile dhidi ya timu moja inaitwa DC Motema Pembe au DC Motema Pembe.
Yeah. Motema Pembe.
DC kirefu chake ni Daring Club ama Daring Club Motema Pembe. Hii ndio tunaita dabi ya Kinshasa. Kwa hiyo yule bwana Fabrice Ngoma alicheza. Lakini Fabrice Ngoma kabla ya dabi hii ya Kariakoo, moja ya dabi bora, alicheza dabi ya Morocco ambayo ni Casablanca dabi, hapa akiwa Raja Club Athletic Casablanca.
Okay.
Nakumbuka Raja wapinzani wao jadi Wydad, kwa hiyo akiwa Raja alicheza. Similarly alitumika Al Hilal chini ya kocha wake wa zamani wa AS Vita Club kwa maana ya Jean Florent Ibenge, lakini hakuwa na muda mrefu sana Al Hilal, na hali ya kiusalama kuwa sio nzuri.
Ndio.
Unakumbuka ligi ya Sudani ilikwenda ikacollapse, maisha yakawa magumu, maisha yakaendelea nje ya Sudani, lakini amepita kwenye klabu ambayo ni Al Hilal Omdurman, wana dabi bora pia katika taifa la Sudan, inaitwa Omdurman Derby. Dabi kati ya Al Hilal Omdurman dhidi ya El Merreikh Omdurman.
El Melek.
Hawa kiasili wanatenganishwa na barabara tu, yani ni kama mtaa ambao barabara inapita, kushoto ni Al Hilal, kulia ni El Merreikh.
Okay.
Barabara ile inaitwa Al Ardha kwa lugha ya Kiarabu, Al Ardha pale Sudan. Kwa hiyo huyu amepitia dabi hizo, achana na timu alizocheza Kuwait kipindi hicho, lakini atakwenda kwenye dabi ya Kariakoo katika miongoni mwa dabi bora kabisa barani Afrika, top 5 derbies.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu ni Fabrice Luamba Ngoma baada ya Ayubu Lakred na Che Fondoh Malone. Fabrice Luamba Ngoma anatupa ufunguo key, sio Azizi, wa kwenda kwenye mlango sasa wa safu ya ushambuliaji kuona nini kinaendelea.
Yeah. Yes.
Oba Kramo kutoka ASEC Mimosas ana majeraha, probably hawezi kuwa hata kwenye kikosi au kwenye substitutions. Nadra ukimwona lazima utakuwa ni surprise kwako.
Yes.
Lakini pale juu una Willy Essomba Onana, ameshacheza mara kwa mara katika jezi ya Simba Sports. Ni mchezaji ambaye kama hana majeraha utategemea kuwepo kwenye mchezo, either anaanza ama anaweza kuwa kwenye substitutions.
Ndio.
Sasa huyu bahati nzuri, huyu bwana amecheza katika mataifa mawili. Kwanza nyumbani kwake Cameroon, ambaye alikuwa Canon Yaounde.
Okay. Ndio.
Maana yake Canon Yaounde wana dabi yao nilikwambia hapo mwanzo, ambao ni Tonnerre dabi ama I mean Tonnerre Kayun, Tonnerre Yaounde dhidi ya Canon Yaounde.
Yes.
Kwa hiyo ametoka pia katika timu ambayo iliwahi kuwa na dabi nzuri pale Cameroon. Lakini alitoka akaja Rayon Sport, na Rayon Sport ndo timu yake ya mwisho kabla ya kuja Simba Sports.
Okay.
Pale Rwanda, Rwanda ni dabi kubwa kuliko zote ni ya Rayon Sport pamoja na Armée Patriotique de Rwanda. Unajua ni nini hiyo kifupi chake?
Okay.
APR. Kirefu chake ndio hiyo Armée de Patriotique de Rwanda ama Rwanda Patriotic Army, yani jeshi la kizalendo.
Jeshi.
Patriotic si uzalendo.
Ndio.
Kwa hiyo dabi kati ya Rayon Sport na APR, huyu mwamba Willy Essomba Onana ameishiriki mara kwa mara.
Ndio.
Leo anajiandaa kuelekea Jumapili kuona utamu wa hii dabi hasa katika ligi kuu, kwa sababu kule Tanga alikuwemo.
Okay.
That is Willy Essomba Onana. Kwa hiyo hawa ndio miongoni mwa players ambao tunawatarajia kuwaona wakishiriki. Kwa local players ambao hawajawahi kuonja dabi kabisa, ambao ni watoto wa ndani, hapo tutamgusa Shabani Idi Chilunda.
Idi Chilunda, yes.
Yeye ameshawahi kucheza Mzizima dabi. Mzizima dabi sio Kariakoo dabi. Ni dabi ya jiji la Dar es Salaam, lakini ni Simba Azam ama Yanga Azam.
Yanga Azam.
Sasa yeye akiwa na uzi wa Azam alishacheza dhidi ya Yanga, alishacheza dhidi ya Simba. Lakini kucheza ndani ya Kariakoo dabi specifically, Chilunda itakuwa ni kwa mara ya kwanza aidha kuvaa jezi, akawepo uwanjani, akaanzia kwenye mbao ndefu or whatever.
Ndio.
Lakini atakuwa kwa wachezaji wa ndani anaiona yeye. Kuna Abdalla Hamisi amecheza Botswana, amecheza Kenya, kwa sasa yuko Simba Sports.
Yeah.
Kuna Hussein Bakari ama Hussein Kazi, huyu atakuwa anarejea tena.
Hussein Kazi.
Kuna players walishacheza dabi hii, walishaiona dabi hii na homa yake, wakatoka Simba aidha kwa mkopo ama kwa kuuza, wamerejea tena. Luis Jose Miquissone, utamgusa Duchu kwa maana David Kameta.
Kameta, yes.
Hawa ni players ambao walikuwa namna moja ama nyingine walishawahi kushiriki dabi hii, wakaondoka kwa namna moja ama nyingine, aidha ni mkopo ama kuuzwa, wamerejea.
Ndio.
Kwa hiyo sio mazingira mageni kwao.
Ndio. Ndio.
So the rest waliobakia, nafikiria kusema kwamba hii itakwenda kuwa ndio dabi yao ya msisimko, na wanatamani kuonyesha ulimwengu kitu gani walichokuwa nacho, hasa kwenye miongoni mwa hizi dabi ambazo ni one of the best Cisco katika taifa letu, hasa katika ukanda wa CECAFA na Afrika kwa ujumla.
Ndiyo, ni Godlisten MURO huyo, na umepata kusikia wachezaji wa Simba ambao kwa mara ya kwanza wanakwenda kuionja dabi ya Kariakoo, Kariakoo dabi kati ya mnyama dhidi ya Yanga. Nani ataibuka mbabe tusubiri, lakini kikubwa tumekwenda kuangazia wachezaji ambao kwa mara ya kwanza wanaicheza dabi ya Kariakoo katika ligi kuu. Hapo panukuliwe vizuri, katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunafahamu unaweza ukasema walicheza kule Tanga, hapana, tunazungumza kwenye ligi Tanzania bara, hasa hii ambayo inakwenda kupigwa tarehe 5 Novemba. Godlisten MURO, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri Cisco.
Basi tutazame pia wachezaji ambao kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza dabi ya Kariakoo.
Naam. Naam.
Hawa ni wachezaji wa Yanga. Ni wachezaji wapi pale Yanga kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza dabi hii ya Kariakoo? Na wachezaji hao ambao wako Yanga hawakuwahi kucheza dabi hii ya Kariakoo kwenye ligi, hapo panukuliwe vizuri, sio kwenye mashindano mengine, kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Na je, walikotoka hawa wachezaji mpaka wanajiunga na Yanga kulikuwa na dabi gani? Na hizo dabi zilikuwa na uzito kama huu ambao sasa wanakwenda kukutana nao katika timu ya Yanga?
Yes, Cisco. Nafikiri hapa sasa tunageuza upande wa pili wa shilingi.
Yes.
Tunatoka mitaa ya Msimbazi tunakwenda mitaa ya Twiga na Jangwani.
Okay.
Sasa kwa Young Africans of course, kama ilivyokuwa kwa Simba Sports, wana kikosi ambacho kina wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Hawa tunasema tayari wamesha experience mazingira ya timu na mazingira ya dabi zote mbili za mashindano mbalimbali, lakini kuna wachezaji wapya ambao huenda baadhi waliiona homa ya mechi hii pale Tanga kwenye ngao, lakini sasa hapa tunakuja kwenye ligi kuu ambao dabi hii ni ya moto, ni bora, lakini ubora wake huwa unaongezeka zaidi inapokuwa ni mechi ya ligi kuu.
Ndio. Ndio, ndio.
Hapo tunaweka vizuri zaidi, ama fainali ya kombe fulani.
Okay.
Sasa basi, nafikiri ukiwagusa Young Africans na wao isingekuwa vibaya pia tungeanza katika eneo la ukuta. Lazima uangalie ukutani pale tunaanzia wapi.
Yes.
Ukianza kwa goalkeeper, nafikiri Young Africans hakuna goalkeeper aliyepo ambaye hajawahi kuicheza dabi.
Ambaye hajacheza dabi, hapana. Yes.
Ukimtazama Metacha Mnata, Djigui Diarra, bila kumsahau Abdultwalib Msheri, wote hawa wameshawahi kuona ladha ya dabi aidha kwa kucheza
Abdultwalib Msheri. Bwana Msheri aliwahi kucheza dabi ya Kariakoo kwenye kikosi, anaweza kukaa kwenye mbao, maanake umejumuishwa miongoni mwa wachezaji ambao wanahusika na hiyo dabi.
nafikiri kwa kuwepo kwenye kikosi. Yes, kwa sababu very sure manake Msheri yupo tangu msimu uliopita.
Yeah. Yeah.
That means yeye ni mwenyeji sana na anafahamu homa hiyo. Either yuko kwenye kikosi, yuko benchi, ama hata kwenye wachezaji 18 ama 20 hayupo, lakini yuko ndani ya timu, maandalizi ya dabi anayafahamu.
Yes.
Sasa hapo tutachop kwenda katika safu sasa ya ulinzi.
Ndio.
Ule mstari wa ulinzi una maingizo mawili ambao so far this season wao watakwenda kucheza dabi ya kwanza kabisa katika ligi kuu NBC. Maana yake hapo tutagusa kwenye mbavu ya kulia, wao wanamuita Jeshi, wengine Yao Yao, lakini kwa jina hasa yeye anaitwa Yao Kouassi Attohoula.
Yao Yao. Kwa Siatohora. Yeah.
Yao Kouassi ni majina kutoka Ivory Coast, ndipo pia anatoka mchezaji wa zamani wa Arsenal anaitwa Gervais ama Gervais Yao Kouassi, kwa kifupi alikuwa anaitwa Gavinho. Watu wa Arsenal wanamkumbuka vizuri.
Yeah.
Eneo analotoka hata hiyo Yao Kouassi ni eneo ambalo ni jina maarufu, kama ukisema Mkude pale Morogoro, Bwakila pale Morogoro, Masawe pale Kilimanjaro, Mwakyusa sijui Mbeya na kadhalika.
Ah.
Kwa hiyo jina la Yao Kouassi ni latoka kwenye maeneo tu kama Rweyemamu, Rutashobia, sijui Mulokozi pale Bukoba na kadhalika.
Okay. Ndio.
Sasa basi huyu Yao Kouassi Attohoula anakwenda kwenye mchezo wa homa ya kwanza ambayo ni wa NBC Premier League kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kumbuka anatoka katika klabu ya Association Sportive des Employés de Commerce. Hii ni ASEC Mimosas ama wanaitwa ASEC Abidjan.
Asekibimbo sasa.
Sasa ukitaja ASEC Abidjan, si unaligusa jiji la Abidjan?
Ndilo linaloholdi dabi bora kuliko zote Cisco katika taifa la Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, inaitwa Ivorian Derby. Unajua Ivorian Derby ni nani na nani?
Hapana.
Tunamwongelea ASEC Mimosas Association Sportive de Employés de Commerce mwenyewe dhidi ya timu kutoka Ivory Coast inaitwa African Sports. Hii ndiyo dabi ya Ivory Coast kubwa, kwa maana Abidjan Derby, Ivorian Derby.
Ndio.
Sasa huyu Yao Kouassi atakuwa anatoka kwenye dabi mojawapo kubwa Ivorian pale Ivory Coast kuja kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio. Ya Kariakoo.
Hapo ni kwenye ulinzi kulia. Hapa ndani basi mchezaji ambao mara ya mwisho nilimuona kwenye kikosi, kwenye list ama kwenye orodha ya wachezaji pale CCM Kirumba, unamuongelea Gift Fred.
Yeah.
Huyu ni mchezaji ambaye anakwenda kuiona dabi yake ya kwanza akiwa miongoni mwa wachezaji wa Young Africans. Sijamuona kwenye vikosi vyao hivi viwili vya mwisho kutoka Geita, walikuwa na mchezo na Azam, wakawa na mchezo na Singida, nafikiri atakuwa na majeraha.
Ndio.
Sasa Gift Fred yeye unajua anatoka Uganda na anatoka kwenye dabi kubwa kuliko zote katika taifa la Uganda.
Yes.
Yeye alikuwa anacheza Sports Club Villa ama SC Villa.
Yeah. Ndio.
Unajua dabi kubwa Uganda ni ile Kampala Derby. Kampala Derby unazungumzia Sports Club Villa dhidi ya Express.
Press.
Na Sports Club Villa AKA yake wanajiitaga Jogoo. Kwa hiyo alikuwa anatoka kwenye dabi kati ya Jogoo dhidi ya Express. Kwa hiyo anatoka kwenye Kampala Derby anakuja kwenye Dar es Salaam Derby ya Kariakoo Derby.
Okay.
Kama atakuwa amepona ama atakuwa alikuwa na mambo binafsi, sikuona taarifa yote kuhusu Gift Fred. Yes, kwa hiyo nafikiri unaweza kuona hivyo kwa Gift Fred ambaye anatoka kwenye moja kati ya dabi bora pale Uganda ama dabi kubwa kabisa Kampala Derby kati ya Sports Club Villa timu yake ya zamani na Express ya Uganda.
Gift Freddy. Okay. So doctor.
Lakini leo atakuja kwenye Jumapili hiyo kucheza mchezo dhidi ya Simba Sports katika Kariakoo Derby. Either atacheza ama hatacheza, lakini ni miongoni mwa timu ambayo itakwenda kwenye dabi yake kwake ikiwa ya kwanza. Kwa hapo ni kwenye eneo la backline, safu ya ulinzi ya Young Africans.
Okay.
Sasa ukisogea juu hapo, nafikiri kina Aucho, kina Mudathiri, kina Sure Boy, kwa namna moja ama nyingine wameshawahi kuiona dabi hii ilivyokuwa na homa kiasi gani, kwa namna ambavyo wamecheza kwenye timu hizi, na hata ile Mzizima dabi, Mudathiri na Sure Boy pia wameshaishiriki wote wakiwa wanacheza Azam dhidi ya Simba, dhidi ya Young Africans, wanafahamu ilivyo.
Ndio.
Sasa pale kuna maingizo yamefanyika msimu huu. Kama unakumbuka vizuri, MVP wa ligi kuu soka nchini Ivory Coast, Ivorian League One, maana yake hapa tunamwongelea Pacome Zouzoua Piodo, mabao matatu takriban kwenye ligi mpaka sasa.
Pacome Zouzoua. Ndio.
Huyu bwana pamoja na kuwa MVP wa Ivory Coast, huyu kumbuka pia ni miongoni mwa wale wachezaji watatu ambao wametoka ASEC Mimosas wanaitumikia jezi ya wananchi Young Africans. Ukimweka Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi Attohoula, watatu ni huyu Pacome Zouzoua.
Yeah.
Na hawa wote wawili Pacome pamoja na Yao Kouassi walikuwa wote Ivory Coast, walikuwa wote ASEC Mimosas na walicheza ile Ivorian Derby ya ASEC Mimosas dhidi ya African Sports.
Ndio.
Wanaifahamu dabi ile wakikutana katika mechi zao ya ASEC dhidi ya African Sports, whether ni kwenye makombe ya ndani, whether ni kwenye ligi kuu na mambo mengine kama hayo.
Ndio. Ndio. Okay.
So tunapomgusa Pacome Zouzoua naye ama Pacome Zouzoua Piodo naye anakwenda kwenye mchezo wake wa kwanza wa dabi ndani ya ligi kuu ya NBC, kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo huyu ni Pacome Zouzoua, anatoka katika Ivorian Derby anakwenda kwenye Kariakoo Derby.
Tanzania bara, yes. Ndio. Ndio.
Hapo ni eneo la kiungo kwa Pacome. Eneo hilo hilo la kiungo ambalo limekuwa na moja kati ya mamasta kweli kweli, ni monster, ni one of the best katika ligi hii kwa sasa.
Ndio.
Tunajivunia na tunashukuru Mungu kupata aina ya mchezaji kama huyo kwenye ligi kuu.
Ndio.
Hapa ushabiki tunauweka pembeni.
Yeah.
Unashabikia Simba, unashabikia Yanga, vyovyote, lakini unapata mchezaji wa klasi ya Chama, klasi ya Aziz Ki, klasi ya Max Nzengeli.
Mpia Nzengeli.
By the way, unaweka mambo mengine yote pembeni, unasema let me go to enjoy the game, acha mimi niende nikafurahie mchezo.
Okay. Ndio.
Hapa tunamgusa Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli. So doctor.
Huyu Maxi Mpia Nzengeli raia wa DRC ama RDC, Republique Democratique du Congo.
Ndio. Yeah.
Huyu bwana anakwenda kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu wa dabi, hasa hii dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Alikuwepo katika mchezo wa ngao ya jamii, lakini huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza katika ligi kuu.
Wa kwanza.
Huyu anatoka AS Manyema Union.
Okay.
AS Manyema Union, moja kati ya vilabu ambavyo ni vikongwe na maarufu nchini Kongo, lakini Hajawahi kushiriki katika dabi kubwa sana Kongo kama ile ya AS Vita Kinshasa dhidi ya Daring Club ama DC Motema Pembe, sio kama ile ya Lubumbashi Tupi Sangle Ba Mazembe dhidi ya Seme Lwa Lupopo na kadhalika.
Ndio. Ndio. DC Motema Pembe, yeah. Mazembe.
Lakini pale Manyema anapotoka, unajua Manyema ni mji ambao uko karibia na mashariki zaidi ya Kongo, karibu na Bukavu, si ndio?
Okay. Ndio.
Maana yake katika mji wa Manyema ama province de Manyema ama Manyema province, maana yake lile jimbo la Manyema ambao mji mkuu ama makao makuu ya ile Manyema ni eneo linaloitwa Kindu. Huyu bwana ndo anatoka pale Kindu, yani makao makuu ya mji mdogo ama naweza kusema jimbo lile la Manyema. Kwa pale hakuna mechi yote ambayo ni kubwa sana na yenye homa sana. Lakini yeye anaibuka kama star kutoka katika eneo la Manyema ambao ndiko karibu kabisa na maeneo ya Rwanda, Burundi, Ziwa Tanganyika na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye Maxi atakuja sasa kuonyesha dhahabu aliyokuwa nayo, almasi aliyokuwa nayo kwenye miguu yake katika dabi hii ya kwanza. Na so far ndiyo mchezaji namba 2 katika ufungaji wa mabao katika ligi kuu msimu huu, ukimtoa Aziz Ki, Stefani na Jean Otoba Leke, yeye ni namba 2. Maana yake ni kwamba taifa la Kongo, si ndio?
Ndio. Yeah.
Nilitupa top scorer msimu uliopita Fiston Kalala Mayele, nilitupa namba 2 ya top scorer msimu juzi wa 2021, amini wa 21 22, si ndio?
Ndio.
Alikuwa namba 2 Fiston Mayele nyuma ya George Mpole. This time pia taifa la Kongo limetuletea tena namba 1 na namba 2 mpaka ligi ilipofikia kutoka Kongo, Jean Otoba Leke pamoja na huyu Maxi Mpia Nzengeli akiwa na mabao 5 kwenye ligi, assist zake 2.
Mpia Nzengeli, yes. Ndio.
Hapo tumemaliza kwenye eneo la kiungo cha Young Africans.
Okay.
Tunakwenda kumalizia pale juu sasa kwenye eneo la ushambuliaji, si ndio bwana?
Yeah.
Yes. Kwenye eneo la ushambuliaji nafikiri ukimtaja Clement Mzize kwa wachezaji wa ndani anafahamu mazingira ya mchezo huu yalivyo, whether aliyaona akiwa katika timu za vijana, kwa sasa yuko kwenye timu kubwa, lakini tutaangalia zaidi wale foreigners, wachezaji ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah. Ndio.
Hapa by the way, mimi nitamtazama moja kwa moja striker kutoka Ghana, kwa maana Hafiz Wonta Konkoni.
Hafiz Wonta Konkoni.
Konkoni wanasema Konkoni, lazima ile i ya mwisho uimalizie, utembee nayo, userereke, kwa maana Hafiz Wonta Konkoni.
Ndio. Okay. Konkoni.
Huyu unajua ametoka ligi ya Ghana akiwa mfungaji bora namba 2. Kwa rekodi zinazoonyesha alikuwa na mabao 15 nyuma ya mfungaji bora kinara akiwa mabao 18.
Ndio. Ndio.
Lakini walikuwa wanacheza Bechem United, sio moja kati ya timu ambazo ni alama kubwa sana kwenye soka la Ghana.
Ndio.
Lakini anatoka kwenye ligi ambayo taifa ambalo Ghana unaongelea dabi yao kubwa bwana Sisco. Unajua ni dabi gani? Ni dabi inayotoka katika jiji la Accra.
Ndio.
Hapo unamgusa Ashanti Kotoko ama Asante Kotoko, wengi wanaita hivyo Asante Kotoko, dhidi ya Accra Hearts of Oak Sporting Club, ama kwa kifupi huwa wanaita Hearts of Oak. Kwa hiyo pale Ghana dabi kubwa huwa ni Asante Kotoko dhidi ya Accra Hearts of Oak Sporting Club, ambayo hii ndiyo dabi kubwa pale katika taifa la Ghana.
Ndio.
Sasa pamoja na kuwa anafahamu mazingira ya dabi ile kwa sababu yeye ni Mghana, anatoka Ghana, atakuwa na kitu cha kujifunza, atakuwa na kitu cha kuexperience, cha kupata uzoefu kuhusu dabi yetu hii ya Kariakoo.
Yes. Ndio. Ya Kariakoo.
Kwa hiyo hawa ni wachezaji takriban wanne ama watano kwa Young Africans, na Simba tuligusa nafikiri wanne ambao ni wachezaji maforeigner watakuja kwenye dabi yetu wakiwa wanaiona kwa mara ya kwanza, wakiwa wanashiriki kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Bila kusahau tuliona Simba local players, tukaona wakina Hussein Kazi, akina Abdalla Hamisi, tuliona akina Duchu wamerejea kwenye kikosi, akina Miquissone walikuwa wameondoka wamerudi. Lakini kwa Young Africans pia unaweza kusema kuna wachezaji wanakuja kwenye kikosi ni local players, wachezaji wa ndani wazawa, lakini pia watakwenda kwenye dabi kwa mara ya kwanza. Hapa huwezi kuacha kumtaja Nickson Kibabage, ni miongoni mwa wachezaji ambao wataingia katika dabi hii ambao wanakwenda kwa mara ya kwanza.
Okay.
So far so good.
Ndio.
Unaweza ukasema haya ndiyo maeneo ama hawa ndiyo players ambao wanakwenda kuonja ladha ya sherehe hii kubwa kabisa katika soka hapa Tanzania, miongoni mwa zile sikukuu zetu za kidini, miongoni mwa zile sikukuu zetu za kitaifa, mojawapo pia sikukuu ya kimichezo ni huu mchezo wa dabi.
Ndio.
Kwa wao pia tutarajia tuone wameandaa nguo gani nzuri, suti gani nzuri, watakwenda saluni gani Kwa ajili ya mchezo wao huu wa kwanza katika dabi hii bora kati ya dabi tano barani Afrika, Kariakoo Derby.
Ndio. Kwa kukukumbusha Godlisten Muro, pale Yanga pia kuna mmoja umemsahau bwana, Skudu Makudubela.
Naam. Bwana wewe. Bwana, nilikuwa nawaza nini? Nafikiri labda Skudu kwa sababu nafasi ya kwanza mara kwa mara imekuwa ngumu, lakini by the way thank you so much bwana Cisco, kwa sababu ukimgusa Mahlatse Makudubela kwa jina lake, lakini aka yake ni Skudu.
Ndio. Ya, imekuwa finyu kidogo kwake. Skudu Makudubela.
Yeye unajua amecheza Marumo Gallants. Kwa hiyo tunamuongelea anatoka kwenye nchi ambayo ina dabi bora kabisa barani Afrika. Soweto dabi ya Kaizer pamoja na Orlando Pirates. Kuna dabi moja inaitwa Tshwane ama Shwane.
Na yeye alicheza Orlando eh? Skudu eh?
Yes. Kwa hiyo unaiongelea pia Tshwane dabi ya Mamelodi Sundowns na Super Sport United. Kuna dabi nyingi sana pale South Africa, lakini kubwa ni ile Soweto, inayofuata ndio ile Tshwane dabi ya Super Sport pamoja na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Kwa hiyo ukimtaja na Skudu unakuwa Cisco umeua kabisa, kwa sababu tusingeweza kumwacha kirahisi.
Ndio.
So far so good.
Ndio. Mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Cisco underscore aka Mr. Zanetti. Naam.
Ndio, asante sana Godlisten Muro. Mwamba kweli kweli wewe kwenye mathematics, kwenye ya football, lakini pia science ya football, saikolojia ya football, lakini pia historia ya football pamoja na statistics za football.
Naam. History.
Kuna mambo moja nakwambia sitaki nataka za football.
Au staki staki.
Hatari kweli kweli. Ndio, nyuma ya kamera yuko Brian James, mimi naitwa Nicholas John. Tulikuwa naye Godlisten Muro, ni kivumbi kweli kweli. Tusubiri tarehe 5 ya mwezi wa 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa, nane taibuka mbabe kati ya mwenyeji ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga kutoka Dar es Salaam Tanzania. Zinakwenda kumenyana majira ni saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Dakika 90 zitakuja na majibu. Achana na tambo za mashabiki, achana na tambo za Ahmed Ally pamoja na Ali Kamwe, tukashuhudia dakika 90 zitakuwa ni za aina gani. Baada ya mchezo huo, Data Sports na kuibia tu nyepesi nyepesi ya kwamba tutakuwa pia na uchambuzi wa mchezo huo baada ya game kutamatika, na kama Mungu atajali inshallah tutakuwa naye Godlisten Muro kwa ajili ya kutazama dakika 90 za Simba na Yanga zilikuwa vipi. Godlisten Muro bwana, kama Mungu atatujalia hali, itabidi baada ya game pia tuwape watu kitu kilicho bora zaidi.
Naam. Na kitu kingine kizuri, ulitazama mkutano kati ya afisa habari wa bodi ya ligi TPLB Karim Boimanda kaka yangu, yes, ama Boy Plus, alieleza mapema kwa mujibu tu wa ratiba yao ilivyo na kwa faida ya mwana Data Sport anayejiandaa pia kwenda uwanjani, aliweka wazi mageti yatafunguliwa mnamo saa 4 kamili asubuhi.
Ndio. Ndio. Karim Boimanda, unamuita Boy Plus. Ndio. Asubuhi
Kwa hiyo mapema tu tuseme kila kitu kiko sawa, nenda katazame mechi. Ukiona hali si hali, uelewi mazingira yatakuwaje, tulia kwenye sebule yako. Kama ndo wenzangu na mie ambao tuna enjoy kukaa kwenye kundi la watu tukipata vionjo na vibweka vya hapa na pale, tunakutana kwenye mabanda yetu umiza, tunakula sikukuu yetu vizuri, pilau, kuku, nyama choma, biriani litapatikana siku ya Jumapili sofa.
vibanda umiza vile, yes. Anaitwa Godlisten Muro na mimi naitwa Nicholas John Kinita Cisco, wala hujakosea. Nyuma kamera yuko Brown James, mtoto mdogo akili mingi, kamera ikiwa imesimama mahala pake mpaka wakati mwingine. Kwa heri.